Kupanga, Kupima na Kumilikisha, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inazo fedha ambazo imekuwa ikizikopesha kwa halmashauri kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha. Kwa bahati mbaya huko nyuma halmashauri inaandika andiko bilioni 1, milioni 700, bilioni 3, pesa zinachukuliwa zinawekwa kwenye akaunti, wakati mwingine zinakaa miaka 2 hazitumiki, wakati mwingine akili za kuambiwa wanachanganya na zao, wanajengea madarasa, hela hazilipwi. Sasa hivi tunaanza kutafutana kwenye makamati ya laki kudaiana pesa. Sasa leo ukienda benki, mkuu wa mkoa, ukamwambia nataka kukopa pesa kwa ajili ya kununua fuso, utaambia leta invoice ya fuso kwa muuza fuso, kwa sababu unakujua ni binadamu. Wakichukua milioni 50 wakupa ukitia mfukoni, kutoka nje utajiongeza Kwa sema nenda kwenye wauzaji fuso, aidha hawa bosi tunawatambua ama wote mleta, watamlipa zile pesa, watachukua kadi ya ile gari, watakusaidia usajili, watakusaidia bima, watakuwa wanakumonitor unavyoendelea.
kabisa.
Kwa ile KKK pale wizarani nimeshatoa maelekezo, wamefanya sasa maboresho. Badala ya kuwa wanatumbukiza mahela kwenye akaunti ya halmashauri, taandika maandiko yatakuja wizarani, tuta scrutinize. Sasa hapa kuna taarifa ameniletea, kila halmashauri hapa ina ukubwa wake, kila wilaya ina ukubwa wake. Unaweza mtu ana kasehemu kadogo ama na eneo dogo la watu, ana mradi wa bilioni 3, atamuuzia nani hivyo viwanja? Kumbe tu waziri wa ardhi ana tindiga lake moja anataka kulifaulishia serikalini. Hela ikishaingia mnathaminisha kwa kuniheshimu, mnanipa fidia yangu milioni 900, mnapima viwanja kwenye tindiga, haviuziki, mkopo haulipi. Zile ni pesa za serikali. Kwa mkileta yale maandiko tutayapitia, tutawashauri kwa eneo lenu lilivyo, mwanze na viwanja vingapi, alafu pesa itakuwa ina flow kwa jinsi mradi unavyokwenda. Ndio cash flow projection inafanya kazi.
Yes.
Kuliko tukule bilioni 50 ambayo tumepangiwa kwenye budget, kuigawa kwenye halmashauri 50 bilioni bilioni, na tukakaa hapa tunapiga miayo, tutakuwa tunapeleka kadri ya matumizi na absorption power ya mradi husika, viwanja vipatikane, vinavyouzwa kutakuwa na collecting account ya pamoja, zile pesa tunaziona. Mkuu wa mkoa unaenda kwenye mkoa, unasomewa taarifa, tulikopa milioni 900, tumepima viwanja, tumeuza, tumepata bilioni 1.2, tumelipa milioni 200 mkopo. Sasa zile nyingine nimepeleka wapi na hela ya mkopo? Ukikopa pesa ukiuza kwanza unalipa mkopo, halafu unaendelea na faida zako wewe mwenyewe. Na wengine wanajisifu kabisa, sasa tumepata pesa, tumefanya mradi fulani. Ah, si za kwetu, mbona hamjatulipa? Sasa bora tuwe na akaunti ya pamoja, ili tukusanye pamoja, sisi tupate pesa zetu, baadaye tuache muendelee na maisha yenu. Lakini na sisi kwenye miradi ile tutawataka na nyinyi mjicommit kwamba na zile faida mnazozipata mtazitumia kwenye miradi ya kupanga na kupima ardhi, ili baadaye sasa, baada ya miaka 4 5, ndio sasa mtaona tija kubwa zaidi, mtaanza kutumia kwenye matumizi mengine. Haiwezekani leo mnakopa bilioni 1, mnauza viwanja hapa bilioni 1.5, sisi wenyewe bilioni 1 hamtulipi, mnatupa milioni 500, zile bilioni nyingine zinazobaki mnafanyia mambo mengine, alafu kesho mnakaa na nyinyi mnaanza kuuliza tena pesa ya kulipa hakuna, mnaandika andiko lingine tena la kukopa KKK. Hatuwezi kuendesha mambo kwa staili ya aina hiyo.